Leo ni ile siku ya Chapati Friday.
Msosi Kitaa.
Na pia niwafahamishe washiriki wetu tuelekea ukingoni. Ehe, tunaenda hatua za majeruhi majeruhi.
Majeruhi majeruhi.
Ili twende fainali. Na fainali tunaifanyia uwanjani na tayari tusha confirm.
Tarehe 12 pale mwezi wa 6
Tarehe 12 mwezi wa 6 tunaifanyia viwanja vya Posta hapo Kijitonyama.
vya posta pale.
Tutakuwa tuko live na uhondo wa EFM. Yaani kama tunavyokuaga nje ndani eh? Yeah, kama tunavyokuaga nje ndani, tutakuwa na stage yetu pale, wasanii mbalimbali wataperform siku hiyo. Washiriki 20 watachuana vikali kupika chapati nyambu nyambu. Na kama ambavyo leo ni siku ya Ijumaa, niko na mama hapa. Mama, karibu sana.
Asante.
Umeniambia unatokea Kigamboni. Kigamboni sehemu gani?
Kigamboni Toangoma.
Okay.
Ah.
Majina yako kamili?
Majina yangu kamili Mariam Salimu Mnyamisi.
Mariam Salimu Mnyamisi.
Mnyamisi.
Mama, watoto wangapi?
Watano.
Wa dada sasa au wa kaka wakubwa wakubwa?
Na wakaka wanne na mdada mmoja.
Ah, hongera. Baba yao yupo?
Baba yao amefariki mwaka jana.
Ah, pole sana.
Huyo mwanao mmoja kashaolewa kike.
Ndo mdogo.
Ah, mdogo mdogo.
Ana mwaka mmoja.
Ah, we naye mbabaifu.
Huyo. Wanaweza kawa dada yangu tu huyo.
Ha, okay. Shughuli zako unazojishughulisha nazo kujipatia riziki ni zipi?
Ni hiyo hiyo chapati.
Ni mama unayepika chapati. Mama chapati, maana mtani kwa mama chapati.
Na Dina kawai huyu saa 3:30 yuko hapa.
Ala, asa umeamka saa ngapi?
Ah.
Saa 10.
Unafanya mchezo nini afu asishinde? Inaanzaje?
Kwa kweli umeanza kwanza na swala ile alfajiri kabisa. Umepika chapati za namna gani? Maana watu wanakujanaga na mbwembwe, utasikia chapati ya asili, chapati ya kwetu Tanga, chapati ya kwetu sijui Singida.
Nimepika chapati za kawaida za ngano mchanganya na mafuta pamoja na samli.
Yaani ile chapati ya kawaida ile, sio yenye mambo mengi. Mila ladha, muonekano ndo utakwambia hii yenyewe ama sio.
Utaona we mwenyewe sawa.
Wananogeshea nini?
Na mbaazi.
Mbaazi.
Tali.
Mbaazi Tanga hiyo eh?
Ndio.
Watanga utawajua kwa chapati mbaazi.
Za kupaka eh?
Mbaazi za kupaka.
Za kupaka hizo Dina, hizo utoki hizo Dina.
Ndio.
Mimi nitaenda kuonja. Sawa. Na mshiriki kutoka Kigamboni, tuko na dada mwingine hapa, karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Tumaini Adamu Mgaya.
Tumaini Adamu Mgaya.
Ndio.
Tumaini Mgaya.
Adamu Mgaya.
Mgaya Upareni?
Uzigua.
Hapana, mimi natokea, babangu anatokea Iringa.
Ah,
Ah,
Kwa sasa
okay.
kina Mgaya eh.
ni Njombe.
Haya, Dar es Salaam wapi hiyo?
Dar es Salaam niko Kibamba nje ya panda ya shule.
Wote mmetoka mbali. Na wewe mwenzetu umeamka saa ngapi?
Kibamba hiyo.
Umeamka leo?
Nimedamka kama kawaida yangu.
I say. Na unajishughulisha na nini?
Kwa mimi kwa sasa hivi nashughulika na chapati hizo.
Ni mpishi wa chapati.
Ndio.
Kwa mama ntilie, kwa oda, unapikia nyumbani.
Hapana, mimi napika kanisani.
Kanisani kivipi?
Tuna kantini pale kanisani.
Ah, okay. Kwa kila watu wakija kwenye misa
Ah, hapo Kibamba. Kanisa lipi?
Kanisa Katoliki Anglikana Mtakatifu Vincent wa Paulo.
Ah. Kwa hiyo mpo na kantini, umepata tenda pale, unapata chochote.
Ndio.
Okay, hongera sana.
Asante.
Na chapati zipi leo tunazo?
Mimi na chapati za kawaida za ngano na mafuta kama kawaida.
Zina jambo gani za kulialia hapo?
Hapo tunakula na nyama ya roast.
Wewe, nyama roast.
ya marosti.
Ndio. Sawa, hapa mbaazi, hapa nyama rosti, hapa chapati ya samli, hapa chapati ya mafuta, mimi sielewi. Huku Kibamba, huku Kigamboni.
Nasema leo ndio leo leo.
Huku Iringa, huku Tanga.
Huku Tanga.
Amba.
Aambiwa.
Ambiwa.
Hawa achana pale Chalinze, huyu anyosha Morogoro, huyu akunjia huku.
Ndio. Ni Chapati Challenge, tunaelekea ukingoni kama nilivyosema. Sio kama leo ni mwisho, lakini tunaelekea ukingoni. Tarehe 16 ndio itakuwa finali katika viwanja tarehe 16, tarehe 12 katika viwanja vya, nakwambia, viwanja vya Posta hapo Kijitonyama.
Dada hiyo tarehe hiyo si unavalishwa pete hiyo tarehe.
Uhondo.
Leo tumekuwa na wakina mama na mama. Na wewe si mama? Wa mama wote hapa wametoka mbali, ametoka Kigamboni. Mimi saa 3 naambiwa mshiriki wenu yuko hapa. Mwingine katoka Kibamba. Zote ni effort jamani, wanaamka saa 10 kuhakikisha wanakuja kushiriki shindano hili hapa. Tunawashukuru sana. Mkiwa kama familia EFM, maana huwezi yajua haya kama usikilizi EFM.
Of course.
Kabisa.
Kwa effort, kwa muda wenu na kila kitu. Lakini tutakapokuja uwanjani sasa, Jessica, Maana jana tulikuwa tuna kikao cha moto cha kupanga hiyo siku itakavyokuwa, lakini kwanza tufanye judgment alafu tuje tuelezee hiyo siku itakuwaje.
Hatari. Yeah. Itakuwaje kabisa.
Karibuni Helen Mzava, Jessica Mwanyika.
Yes, ngoja mimi nianze hapo. Jessica sasa ataelezea na event itakavyokuwa. Kwa hiyo ngoja basi mimi nianze alafu yeye atamalizia.
Naam.
Okay, tuko tuna washiriki wawili, Miriam pamoja na Tumaini Mgaya. Karibuni sana EFM. Kama Dina alivyosema.
Watambulishe cheo chako labda.
Ah, jamani, kumbuka.
Huyu hapa ni HR wetu eh?
Ah. Shetana maneno. Karibuni sana. Tunashukuru sana kwa ushiriki wenu katika shughuli yetu hii ya Chapati Challenge. Tumeonja chapati zote mbili, zote ni nzuri, lakini kawaida kwenye shindano kuna mmoja ambaye anamzidi mwenzake.
Yeah.
So tukipenda kumpongeza sana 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 Mariam Salum, umefanya vizuri sana. Chapati yako ni laini, chapati yako ina muonekano mzuri, yani the moment ilivyofunguliwa watu wa, yani ina
Of course.
Hotpot.
hotpot ilivyofunguliwa muonekano wake ni mzuri. Sawa, na kuila ni laini na chambuka vizuri. Mbazi za kupaka umeniambia kumbuka.
Za kupaka zile. Basi mimi nilisema.
Sijai kula alivyozipenda.
Sikula ni mara yangu ya kwanza. Very nice. Hongera sana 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 kwa kazi nzuri.
Yeah.
Dada Tumaini, na wewe hongera pia kwa kushiriki. Chapati yako haikuwa mbaya, lakini ya Tumaini ilizidi vigezo kuliko ya kwako. Lakini tunashukuru sana kwa kushiriki.
Labda yeye mueleze chapati yake mlivyoiona imeendaje.
Okay.
Maana kule si mmeelezea ilikuwaje?
Chapati yake ilikuwa kama ifuatavyo.
Okay.
Nimsaidie ishara wangu, usijue watu wajua wana kazi nyingi za kikampuni na wafanya kazi. Chapati yako dada Tumaini sio mbaya kama nilivyosema, Jaji Kimbere Fronti.
Jaji Kielele.
Kwa hiyo mimi nimeamua kuambia chapati ilivyokuwa. Kwanza tunaangalia chapati ambayo inachambuka. Chapati pia ukiambia inachambuka, hata umbile pia tunazingatia la chapati pia. Unaona vizuri? Ile rangi ya chapati. Unaona vizuri machoni mwa wale ambao wamekuwa kama majaji ambao sisi tubatika pale kwenda jaji Kielele. Chapati yako ni kikubwa zaidi ambayo haikuwepo. Sio kama ilikuwa laini ngumu, no. Kuna vigezo vya chapati.
Mnyambuko hamkuupata.
Mnyambuko ule tukupata, yani ule mchambuko.
Yeah, inakatika moja kwa moja, yani ukikata inakata.
Yeah. Yes, tutakafanya kwa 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 pwi pwi mbwa. Unaona vizuri eh? Hivyo ndo nyambu nyambu.
Nyambu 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 nyambu.
Kwa hiyo chapati yako nzuri, unaona vizuri kwa ugumu kwa ngumu, ilikuwa chapati laini kabisa na ladha nzuri, unaona vizuri.
Na ladha nzuri.
Na mimi nimefurahi imekuja ya moto bado ipo, unaona vizuri. Ila sisi tutoka chapati ile ambayo tukinyanyua hivi yenyewe inasema, inajipima uzito wenyewe kama mtoto yuko kliniki, unaona vizuri.
Inanyambuka.
Kwa hiyo hivyo ndio vilikuwa vitu vikubwa sana. Hongera sana dadangu kutoka kule wapi Kigamboni?
Yeah,
Toa ngoma.
Kigamboni.
Kigamboni.
Chapati yako nzuri, unaona vizuri. Mimi nikuvyosema mbaazi kama za kupaka, nikasema kama za kupaka huyu mtu hatari sana. Ngoja nitaona. Na leo hamna, Dina yenyewe alikuwa juu mbaazi za kupaka.
Hata mimi nilikuwa sijui.
Mimi najua jamani.
HR kwa juu.
Yaani umenionaje?
Unaona vizuri. Unaona leo umeonyesha kula mbaazi za kupaka. Yes, kasema kwa mbaazi za kupaka ushakula.
Hapana, hiyo ndo mara yangu ya kwanza kwa kweli.
Sasa mbaazi za kupaka unaona kile kitu kama vile choma maziwa, kumbe tui lile.
Sana.
Tui linakatwa na kisu hivi.
Okay, inabidi atufundishe.
Hapo sasa kumbuka.
Kwa hiyo hongereni sana na kushindwa hapa.
Ngoja kwanza. Turudi kwa majaji. Wewe si kimbelembele chako tukuache kwanza na kimbelembele.
Aha.
Ehe, turudi sasa.
Yes, kaendelea.
Kama nilivyosema Madam HR kwamba wote wameshiriki, lakini lazima tupate mshindi ambaye amemzidi mwenzie. Japokuwa tumewapitisha wote kwa sababu vigezo vyao havitofautiani sana. Kwa hiyo sisi kama judges tumeona ni vyema wote waende kwenye finali.
Finali.
Finali ndo tutajua.
Dadangu umesali nini wewe sana?
Kwa hiyo lakini kikubwa tunachotaka kuambia wazingatie yale tunaowaambia. Kwamba kama tunakwambia chapati yako hainyambuki na katika moja kwa moja, angalia wapi ulikosea ili kwenye competition ile ya finali uweze maybe unaweza ukawa mshindi.
Ili next time
Ukawa umejirekebisha.
Yeah.
Mama, mimi chapati yako nimeila. Nzuri sana. Tamu. Nafikiri mimi ndo nani wa kwanza eh?
We dada wewe unajuaga.
Mimi ndo nimefanya uzinduzi.
Dada kama sumu mbona sisi hatupo na wewe? Kama ingekuwa na sumu.
Mimi ndo nimefanya uzinduzi na hisi kama kungekuwa kuna sumu mimi ndo ningeondoka nayo.
Zamani, yani tunapoongea sasa tunaelekea na ambulance wapi?
Maana nasema mnyonge mnyonge haki yake mpe.
Mpeni.
Peni.
Chapati ilikuwa nzuri sana mama, hongera. Na dada, kama ulivyosikia, inawezekana uko vizuri sana. Lakini labda leo katika kupania, unajua kuna siku unaipania alafu inakuangusha.
Wow.
Angalia ni kitu gani ulikikosea katika kukanda mpaka chapati yako haijatoa ule mnyambuko ambao siku zote mpaka umekuja si umejiamini kwamba inanyambuka.
Yeah.
Kwa nini kikakosekana? Kwa hiyo kakifanyie masahihisho.